Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CarryMastory pamoja na Rayvanny. Baada ya siku ya jana Rayvanny kuamua kuchora tattoo ya mpenzi wake, kipenzi, na anasema kwamba inauma sana kuchora tattoo. Rayvanny anasema kwamba it's so painful, inauma sana, lakini lazima afanye hivyo kwa sababu ni mwanamke. Fahyma ni mwanamke tofauti sana, and mwanamke wa tofauti sana, na anamheshimu kweli kweli, anamheshimu sana. Kwa hiyo licha kuwa anapitia maumivu makali kupitia kuchora tattoo hiyo, lakini ni mwanamke ambaye anapaswa afanywe hivyo kwa sababu Fahyma amekuwa ni mwanamke ambaye ni wa tofauti sana, ni mwanamke ambaye amemheshimisha, ni mwanamke ambaye licha kuwa walikosana, lakini huyu mwanamke hakuwahi kuanza kumwongelea vibaya Rayvanny. Huyu mwanamke alikaa kimya. Huyu mwanamke hakuwahi kumsema labda Rayvanny ni mdangaji, ni malaya na tabia mbaya. Mwanamke huyu aliachwa, lakini akakaa kimya tu, kama vile hakuna chochote ambacho kimetokea. Hicho ndio kitu ambacho kimemfanya Rayvanny aweze kumheshimisha na kuamua kumrudia na kuamua kuchora tattoo kuonyesha ni jinsi gani pia anampenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kitaishi. Ndio maana Fahyma pia mwenyewe anasema kwamba mimi nitakupenda mpaka nitazikwa na wewe. Yaani mimi kuanzia leo nitakupenda, nitakuthamini, nitakuheshimu hadi nizikwe na wewe, hadi nizikwe na wewe. Mauti yanikute nikiwa na wewe. Nitakupenda sana Rayvanny, wewe ndo mwanaume wangu wa kipekee, wewe ndo mwanaume wangu nayekupenda, hakuna mtu mwingine kama wewe katika maisha haya ambayo naishi kwa sasa. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na CarryMastory, afu tuone pia CarryMastory alisema nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa ya Rayvanny akichora tattoo ya mke wake, mpenzi wake, mwadada Fahyma. Kama toka kuangalia, CarryMastory akasema kwamba huyu mganga wa Fahyma hana kazi mbovu, amtaje mganga wake na sisi twende, maana amejua kuwakomesha wambea wa Instagram. Kina Juma Lokole, Juma Lokole anaona wivu, ameshindwa hata kuposti hizi video kwa sababu kazi yake ni umbea, na hii video kwake ilikuwa ni content, lakini ameshindwa kuposti, ameishiwa. Kuna shabiki mmoja amemuuliza kwamba Juma Lokole, haujaona ile video ya Fahyma pamoja na Rayvanny, Rayvanny akimchora tattoo Fahyma? Lakini Juma Lokole anasema kwamba tuko busy na range. Hatuna shobo za kijinga sisi, tuko busy na range. Kwa hiyo shobo za kijinga hatuna. Kwa hiyo kama mnataka nyie si nini, nendeni huko huko ambako anachorana tattoo, lakini huku kwetu hatutaki shobo. Kwa hiyo manake aache shobo za kijinga. Unasema kwamba huyu akaja kumwambia kwamba kuna mawili, aidha Rayvanny anateseka na penzi la kumkosa Paula, so anamtumia Fahyma kurusha vijembe, au Fahyma kafika Handeni na hela cash kumnunulia mganga kiwanja, ndo maana amependwa hivyo kwa sasa. Kwa maana yake huyo anakuambia kwamba kutakuwa kuna mawili, huenda Fahyma amepeleka pesa nyingi sana kwa mganga akamnunulia na kiwanja juu, au Rayvanny itakuwa Anafanya hivi ili kumuumiza mwanadada Paula. Na watu wengi, hii ndio point kubwa ambayo wanaifikiria kwamba Rayvanny kukaa na kuanza kuonyesha anampenda Fahyma, anampenda Fahyma, anamchola mpaka tattoo. Yote hii watu wataalamu wa mambo wameenda mbali wakasema kwamba anachokifanya huyu Rayvanny ni kutaka kumuumiza Fahyma, lakini sio kwamba eti ana mapenzi ya kweli kihivo. Ila anachokifanya yeye ni kumuumiza Fahyma, ni kumuumiza Paula, ili Paula ajisikie vibaya huko aliko, ila sio kwamba eti anampenda sana kivile. Hapana, watu wengi wanakataa, wanasema kwamba mwamba anafanya yote haya ili kumuumiza mwanadada Paula na si mapenzi ya kweli, hakuna chochote hapo. Wanasema kwamba dawa ikiisha, narudia tena, dawa ikiisha Rayvanny atakoma. Kama kweli ameenda kwa mganga ili amrudishe huyu mwanaume, namwambia tena, dawa ikiisha basi atajua hajui, ndo atakuja kujuta kumjua Rayvanny. Siku zote mapenzi ya dawa huwa hayadumu. Yaani ukiwa naye ukamtengenezea dawa na dawa ikakubali, utafurahia kweli kweli, utasema mwanaume wako anakupenda sana. Lakini siku dawa ikiisha, basi utakuja upate madhara makubwa sana, utajuta kwa nini ulimtengenezea dawa. Anakuchukia zaidi ya mara tano jinsi alivyokuwa anakuchukia mwanzoni. Kwa hiyo hawa ni wale watu ambao wanaamini Fahyma akamtengenezea dawa Rayvanny. Kwa hiyo dawa ikiisha, basi atakipata cha moto, atakiona cha mtema kuni, kwa sababu atachukiwa mara tatu ya pale alivyokuwa anachukiwa kipindi kile ambacho Rayvanny aliamua kuwa na mwanadada Paula. Kwa hiyo kama ni dawa basi ajitahadhari kabisa, akae kwa makini, yasije akamkuta ya kumkuta. Huyo sio kwamba haya sasa vipi tena, dawa zipo jamani. Mwanamke mtafuteni Rayvanny awapeleke kwa mtaalamu wake. Karibu sana, sema House of Cosmetics, wauzaji wa vipodozi. Okay. Wewe sio kwamba ujinga mtupu, hakuna chochote hapo. Naamini kabisa mimi huyu binti atakuwa ameenda kwa mganga. Yaani kwa jinsi Rayvanny alivyokuwa ameamua kumwacha mwanamke, alafu leo hii amerudia kwa kasi kiasi hiki, basi naamini dawa kweli zipo na dawa zinafanya kazi. Na sasa Fahyma kashamshika nyota na Rayvanny hana ujanja tena, hana pa kwenda. Kifupi ni kwamba ameshakamatika. Wasema jidanganyeni, wapumbafu wote, hamjawahi kupendwa, pusi nyie. Rayvanny kashampenda mwanamke wake, ndio maana anamfanyia yote hayo. Lakini nyie mnaamini tu ni dawa, kila kitu ni dawa. Hakuna. Sometimes ni mapenzi tu, mtu anampenda mpenzi wake, anaamua kumfanyia vitu kama hivyo, na sio kama mnavyofikiria nyie. Wasema nadhani huyo mganga kanunuliwa renji afanye kazi yake vizuri. Maana si kwa upendo huu jamani. Yaani mapenzi yamerudi kwa kasi hadi mwenyewe anaogopa. Hivi ni kweli ni Fahyma anapendwa hivi au kuna kitu ambacho kuna force ambayo inamsukuma Rayvanny kuyafanya haya yote? Wasema anahitaji namba ya mganga wa Fahyma aje nimpe anunue shuka. Okay, sema Rayvanny kazama tena upya. Yaani hana ujanja kwa sasa. Na sisi tunasema karibu kwenye ulimwengu huu tena wa kupendwa na binti mrembo Fahyma. Achana na wale vigagula, achana na wale wajinga. Maana walijua wewe hautorudi tena kwa huyu mwanamke wako. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka mtaka hapo chini step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily.